Mi nasema ile adhabu kijana anastahili kwa sababu sio mara ya kwanza. Vipindi kama viwili vya nyuma pia alishapata kupata adhabu kama hiyo, na yote sababu ya kutokana na viongozi na kauli zake ambazo anashindwa kuhimili mdomo wake na akili yake, kwa kuwa anajitegemea, anajiamini, yeye ni mtoto wa mjini. Sasa mimi mwenyewe nakwambia mtoto wa mjini.
Yes, bwana, mbele yako ni shabiki ama mpenzi wa Simba Sports Club. Mzee wangu, bila shaka tunakwenda kupiga naye story kuhusiana na masuala mazima ya soka, masuala mazima ya Simba Sports Club na si vinginevyo. Mzee, shikamoo.
Maba, vipi hali?
Salama kabisa.
Kwema, habari za kazi?
Mungu tunafahamu ya kwamba Haji Sunday Manara, msemaji wa Da Young African, ameweza kugewa adhabu ya kutojihusisha na mchezo wa mpira kwa muda wa miaka 2 sambamba na faini ya shilingi milioni 20. Wewe kama shabiki wa Simba, kwanza ile adhabu unaichukuliaje?
Mi nasema ile adhabu kijana anastahili kwa sababu sio mara ya kwanza. Vipindi kama viwili vya nyuma pia alishapata kupata adhabu kama hiyo, na yote sababu ya kutokana na viongozi na kauli zake ambazo anashindwa kuhimili mdomo wake na akili yake, kwa kuwa anajitegemea, anajiamini, yeye ni mtoto wa mjini. Sasa mimi mwenyewe nakwambia mtoto wa mjini, nimezaliwa Kariakoo, toka Sunderland, naipenda Simba. Babu yake Haji ambaye ndio Haji, mzee Haji alikuwa makamu mwenyekiti wa Simba Sports Club. Naona alikuwa anambeba Haji, anakuja naye uwanja wa Karume kuja kuangalia mpira. Na Haji kadogodogo kako nani. Na ule Haji, mzee Haji mwenyewe alikuwa anakuja kwetu pale Livingstone. Naona. Namjua. Kasoma Mnazi Mmoja Primary School. Visa vyake na mambo yake, machachari yake na ajua. Kwa hiyo nidhani labda bila kusoma, labda journalist, mambo ya uandishi wa habari angekuwa na nasaha kidogo. Lakini kadri siku inapokwenda anasi kama labda mhemko au sielewi kwa sababu gani anakosa nidhamu ya kuongea mpaka anapitiliza. Basi hii adhabu inafaa, hii adhabu size yake.
Lakini ugomvi ulivyotokea kwamba ni kati ya yeye na rais wa TFF na ilivyoonekana kwamba kulikuwa na hali ya kutaka kupigana kati ya yeye na rais na baadaye adhabu akagewa Manara peke yake. Kwa hekima yako unahisi kwamba je, la rais na yeye wa TFF hajastahili kugewa adhabu?
Aha. Yule rais peke yake ni taasisi. Yule kijana anajua ile meza alikokwenda pale kuna viongozi. Hakuwa rais peke yake. Kulikuwa kuna wakuu wa mikoa karibu mikoa mitatu. Kulikuwa kuna waziri Mama Umi, alafu kulikuwa kuna nani manaibu waziri kama wawili. Naona pale ingekuwa heshima kwa moja kwa moja. Ile sehemu sio ya kujisogelea na kubishana na mtu. Yeye angejishusha. Lakini kenda pale na mihemko yake na kutaka kujionyesha ili watu wamuone, ameshindwa hata kuidhibiti hasira yake na kuanza kubishana na yule ni rais wa mpira. Na yeye anasemea timu ya mpira. Timu ya mpira iko chini ya rais yule ambaye ni TFF, ile ni taasisi. Kwa hiyo angejenga kidogo uvumilivu na staha. Unaona bwana, kutokana na kauli yake na mihemko yake angejishusha. Sasa hawawezi wale wote wale wakawa ni waandaazimu au hawana kitimamu wa kumsingizia yeye au kumnania. Yule Kidao ambaye ni katibu Alfred Kidao. Kidao sawa, siku za nyuma alichezea Simba, lakini sasa hivi haonyeshi mapenzi ya Simba, anaonyesha kazi. Pia Haji alienda akamnani vile vile akamuonyesha vitisho. Kwa mimi hamtifanyi chochote, kwa chochote, kwa kutegemea kwa yeye ni mtoto wa mjini, sijui kitu gani ambacho anategemea. Kusema kwa sheria haichagui mtoto wa mjini wala mtoto wa shamba, sheria ni msumeno. Kwa hiyo na vielelezo vingi. Isitoshe baadaye nadhani kuna watu wakamwambia bwana, nenda kamwombe radhi bwana, ulichokifanya sicho. Baada ya kurudi Dar es Salaam baada ya mechi ya Yanga na Coastal na kuchukua kombe, akaenda kumwomba radhi. Kitendo hicho kwanza peke yake unaenda kuomba radhi kwa kosa gani? Alijua moja kwa moja kwa mimi nilichokifanya sicho, Nimetukana kweli.
kwamba nimetukana kweli.
Kwa hiyo ngoja niende. Akaenda na engineer naye sijui kitu gani kilichomsukuma kwenda kule. Ameenda ameomba radhi na soda akasema mwenyewe alikunywa juisi. Sasa kunywa juisi kule baadaye akaendesha na waandishi wa habari kwa jana nimekunywa juisi. Yameisha.
Sawa, amesha yeye na Karia kama Karia, lakini sio taasisi. Ile taasisi ina taasisi, ina nani zake, idara nyingi za nidhamu, nani ufundi na vitu vingi vingi tu ambavyo vina nani viko ndani ya taasisi. Sasa taasisi nani, idara ya nidhamu, sehemu ya nidhamu imefanya kazi yake. Yeye kaona kama kuongea na Karia na kumwomba radhi ameisha, lakini sasa kile kitendo kimeonekana. Wale kama taasisi ya nidhamu imefanya kazi yake, imeangalia huyu vipi tena, mbona akafanya mambo mbili mitatu, na kweli makosa, kaenda kadhalilisha pale taasisi kwa kutegemea kuwa yeye hatofanywa kitu chochote. Kwa hiyo kilichotokea ndio hiki, ndio saizi yake, hakuna tena zaidi. Tena kama atakuwa atapinga, kwa sababu ameonekana tena anaongea wakati yuko katika ban. Kwa maana hiyo sasa bado adhabu anayoonyesha, apigwe tena, aongezewe adhabu kwa sababu anadharau mamlaka. Nani, nafasi ya kukata rufaa ipo, angeongea na watu wake, makili wake akamuongoza moja mbili tatu, lakini sasa sio tena anakuja na mhemko na kuongea tena vitu vingine nje ya yule yuko kwenye adhabu.
Lakini Manara yeye na baadhi ya watu ambao wapo upande wa Manara wanasema kwamba adhabu kubwa ama adhabu ambayo amepewa Manara ina lengo la kumdidimiza. Labda sababu kubwa ni kutokana na Rais Wallace Karia, kwa sababu alikuwa mfuasi au alikuwa anafanya kazi kwenye klabu ya Simba. Yeye kwa upande wako imekaaje?
Sasa hivi bwana, isiwe sababu kwa wale viongozi labda walipitia Simba, wana mamlaka ya Simba, wana nani ya Simba. Wallace Karia ni Coastal Union, ama asiyejua. Unaona, hayo yote ni mihemko ya wapenzi wa Yanga kujifanya wao timu yao ya wananchi, basi ndio serikali. Unaona, wananchi inabaki timu tu kama wananchi, lakini serikali inabaki kuwa serikali. Kama wapo viongozi wa serikali ambao wapenzi wa Yanga haikatazwi, lakini haimpelekei Manara kudharau taasisi za mpira kwa ajili ya sababu kama hizo. Unaona, hiyo ni kutapatapa na kutaka kuhangaika tu. Ukweli inabaki kuwa Karia yuko Coastal Union, Kidao alichezea Simba, lakini sasa hivi ni watu ambao mpaka sasa hivi Kidao ukiuliza kama alichezea Simba kwa watu wazaliwa miaka ya karibuni hawajui. Kwa sababu mimi na umri mkubwa najua. Naona bwana Karia mwenyewe huyo alikuwa makamu wa Tenga mpaka akaja kwa rais. Kuna wengine hawajui, mimi nafahamu. Lakini upendeleo katika haki, wanasimamia katika haki. Mbona Tenga hapo kwa nani, hapo kwa mwenyekiti wa TFF haikuwa na nyoka. Na akipinda sio kama Simba ilikuwa sasa wewe Tenga ulichezea Yanga. Na kipindi najua Tenga mpaka anacheza namuona. Naona bwana kwa sehemu mkoba mmoja mzuri sana. Naona alikuwa center. Lakini sasa alitendea uadilifu. Sasa yeye kusema kweli mwandishi hapa bwana, sitafute mchawi. Mchawi kajiroga mwenyewe Haji. Haji kajiroga, na wapenzi wa Yanga kwa sababu wana mapenzi ya kupitiliza wanasahau kuwa mtu wao alivyokuwa Yunus, alivyokuwa Simba, yule sisi tulimstukia mapema, ila sasa tulikuwa tunangoja muda wake ufike ile tumnanie tumtoe.
Ina maana kwamba washabiki ama viongozi wa Simba walishamstukia kwamba Haji Manara ana udhaifu
kabisa, na madhaifu, na madhaifu yake atatugharimu. Na bahati nzuri namshukuru Stone Lady Barbara Gonzalez, yule wanaona mbali. Yule mwanamke yule ataendelea kudumu pale Msimbazi, na mimi hata kama kumpendekeza aendelee, mimi nitampendeza kwa sababu anaona mbali. Na alimuona Haji kwa huyu kama mamba vile. Mamba ushamuona wakati anakula nani mnofu au mzoga wake, anakula mnofu afu huku machozi yanamtoka. Analia machozi yanamtoka, sio kama labda kwa ajili ya huruma. Kwa ajili ya mimi namtafuna au nashiba mimi, lakini sio kama ingekuwa huruma angeachana naye.